Lakini ukaamua kuwafuturisha watu wenye uwezo, ukawaacha watu wenye uhitaji, hii ni mbaya zaidi. Hatusemi hujawafuturisha kwa sababu tayari umefunguza kinywa chao, umewafuturisha, lakini fadhila unazikosa. Hatusemi haujawafuturisha, ile zile kheri za ile kufuturisha umezikosa. Unaita matajiri ambao wanagusa kipande cha boga, anaacha chakula asubuhi kinamwagwa, hii ni israfu. Wakati ungewapa masikini wangebeba, wangekula na daku, kingine wangepasha, wangefanya futari kesho jioni. Uongo kweli? Hey. Umewapa hawa watu wa kugusa kinanio tu kipande kidogo, unamwagia kwenye dustbin, asubuhi kinaenda kumwagwa kama baharini, au gari la takataka linapita kuzori linapeleka dampo. Umeona ulivyoharibu hapo? Kwa hiyo unakosa kheri. Ile nafasi ya kuwafunguza utapata, lakini ile kheri utaikosa. Hivi vitu kuna jambo lenyewe kulifanya na kuna ile kheri yake ya ziada utakuwa umekosa. Kwa hiyo si jambo zuri kuwafuturisha watu wenye uwezo mkubwa, ukawafungia sehemu wakawa wanakula, tena sitoshe vyakula vinaenda kumwagwa. Inna Allaha la yuhibbu mubdhirin, innal mubadhirin kanu min ikhwani shayatin, wenye kufanya ubadhirifu kwenye matumizi wanakuwa ni mandugu wa shetani. Umeipa chakula amekusaguza, kingine umeenda kumwaga, wewe ni shetani. Qur'an inaripoti hivyo. Rudia kwenye Qur'an mzee, utanichosha. Naweza nikafika nikawa nimeshachoka au nimekufa. Innal mubadhirina kanu min ikhwani shayatin, hakika wenye kutumia ovyo. Yani umepika chakula si kiwango kile ambacho nyinyi kinawatosha, umepika kiwango cha kuzidia, wewe ni ndugu wa shetani. Pika chakula kinachokutosha kula, usimwage. Ukipika na ziada yake, wewe ni ndugu wa shetani. Mungu anasema, hiyo ni Qur'ani, sio hadithi ya Mtume, sio maneno ya Sheikh. Innal mubadhirina kanu min ikhwani shayatin, wenye kutumia ovyo zaidi ya mahitaji yao, hawa ni mandugu wa shetani. Unapika chakula kinadokolewa kinamwagwa, wewe shetani. Andaa chakula unajua ambacho kile hakitamwagwa.